Ndugu waandishi wa habari, naomba kutoa taarifa ya tukio ambalo lilitokea jana tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi katika kitongoji cha Sido, hii iko kata ya Kilosa, wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma. Kulitokea tukio ambapo hilo tukio ilikuwa ni ilitokea mlipuko. Huo mlipuko wa kitu ambacho kinadhaniwa kwamba huenda kinaweza kikawa bomu na ambacho tunaendelea kukifanyia uchunguzi. Katika tukio hilo, baada ya huo mlipuko wamefariki watoto wawili. Mmoja anaitwa Victor Mapunda. Victor Mapunda ana miaka 12. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kilosa na ni mkazi wa Sido. Alikuwa yuko darasa. Ni kijana mdogo kabisa, mtoto mdogo. Onesmo France miaka 4, naye ni mkazi wa Sido. Hawa walifariki walipokuwa wanachezea kitu ambacho baada ya kuwa wanakichezea kilitengeneza mlipuko, na ule mlipuko ukawa umeletea madhara makubwa na hivyo kupelekea vifo vyao. Jeshi la polisi limetuma timu ya uchunguzi eneo la tukio, linafanya uchunguzi ili kujua hiki kitu ambacho kinatengeneza mlipuko ambacho kinadhaniwa kinaweza kikawa bomu, tuweze kujua kama ni bomu kweli na kama ni bomu ni la kutengenezwa, kwa sababu huko Ziwa Nyasa kuna uvuvi haramu vile vile, lakini vile vile kujua kama ni bomu labda la kutengenezwa kiwandani au ni haya homemade. Kwa hiyo uchunguzi utakapokamilika, jeshi la polisi litatoa taarifa tena kwenu matokeo ya uchunguzi huo. Nitoe wito tena kwa wazazi kuwa karibu na wazazi, watoto na kuangalia kama kuna vitu vyote wanaokota au wanachezea, kuangalia usalama wao. Kwa namna mbaya kabisa na ya kusikitisha, tumepoteza watoto wadogo kabisa ambao tulitarajia wawe taifa la kesho, lakini tunaendelea kufanya uchunguzi ili kupata kujua kwa undani, kwa uhakika hasa aina ya hicho kitu ambacho kimetengeneza mlipuko. Asante.